Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, karibu sana kwenye updates za mitandaoni ambazo nakuletea mimi Matilda Peter. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia leo kule nchini Marekani kulikuwa kuna tuzo mbalimbali ambazo zinahusisha wasanii mbalimbali. Inazungumzia tuzo za Grammy ambazo hutolewa kila mwaka, tuzo kubwa kabisa hizi ulimwenguni, na tuliona wasanii mbalimbali ulimwenguni wakishiriki kwenye tuzo hizi, hususan wasanii wa Marekani na ulimwenguni kote, ambapo tulipata kuona baadhi ya wasanii wakiondoka na tuzo za kutosha, wakiongozwa na mwanamama Beyonce ambaye tangu zianzishwe tuzo hizo yeye ndo mwanamke pekee ama msanii pekee wa kike ambaye ameongoza kuchukua tuzo nyingi zaidi, tuzo 28. Lakini pia tumeendelea kuona kwamba tuzo hizo zimetolewa usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 15 Machi 2021, ambapo Beyonce amekuwa mwanamke wa kwanza duniani kufikia idadi hiyo ya tuzo zenye thamani kubwa zaidi duniani. Lakini kwa upande wa Afrika napo hatukubaki nyuma, na ndo kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu si kitu cha kawaida. Kwa mwaka 2021 msanii Burna Boy pamoja na Wizkid wameweza kufanikiwa kuingia kwenye rekodi mpya ya kuchukua tuzo hizi za Grammy. Burna Boy amefanikiwa kushinda kwenye kipengele cha album bora kabisa ya muziki ulimwenguni inayoitwa Twice as Tall. Lakini pia na Wizkid naye amefanikiwa kushinda kipengele cha video bora ya wimbo wa Brown Skin Girl ambao ameshirikishwa na Beyonce. Lakini pia tunafahamu kwenye wimbo huo tuliona mtoto wa Beyonce ambaye anafahamika kama Blue Ivy akishiriki kwenye video hiyo, naye pia amefanikiwa kushinda tuzo katika wimbo huo wa Brown Skin Girl kwa kushiriki vema kabisa kwenye video hiyo ambayo imeweza kuchukua tuzo hiyo. Katika kipengele cha video bora, tuzo hutolewa kwa msanii, mwongoza video pamoja na mtayarishaji wa video husika ambayo imeshinda. Mwaka 2021, namaanisha mwaka huu, hakukuwa kabisa na watazamaji wa moja kwa moja na watumbuizaji wote walikuwa wametenganishwa kwenye majukwaa matano, huku wakitengana kwa umbali ili kujikinga tu na maambukizi ya virusi vya corona. Naye msanii Burna Boy ambaye jina lake kamili anafahamika kama Damini Ogulu amewahi kushiriki hizi tuzo mwaka jana, nazungumzia mwaka 2020, lakini hakufanikiwa kushinda, na mwaka huu amewashinda wasanii ambao ameweza kuwania nao tuzo hizo wanne, akiwemo Tina Ruwen ambaye anafahamika ni msanii bora kabisa. Album ambayo imempa hiyo tuzo imeelezwa vizuri kabisa na waandaji wa tuzo za Grammy kwamba ndio moja kati ya album ambazo zimetengenezwa kwa viwango vya juu zaidi ulimwenguni. Lakini pia hii inakuwa kama fundisho kwa wasanii wengine ulimwenguni pamoja na wasanii kutokea Afrika ambao pia wengi wanaamini kwamba tuzo za Grammy ni ngumu sana kuzifikia. Kuwa hii imekuwa inspiration kubwa sana kutoka kwa Burna Boy kuchukua tuzo kubwa kama hiyo, kuchukua tuzo ya album bora na yenye thamani zaidi kwa mwaka 2021. Na katika albamu hiyo Burna Boy amewashirikisha wanamuziki wengi duniani kutokea Marekani, lakini pia kutokea Afrika pamoja na Nigeria. Msanii kama Stormzy, msanii kama Chris Martin wa Coldplay, lakini pia vile vile Sean Combs akiwa mwandaji mkuu kabisa wa albamu hiyo hapo. Sasa tumeona kwamba mafanikio mengi kabisa ameyapata pamoja na kushirikiana na watu mbalimbali kimataifa, ndani na nje ya mataifa mengine. Lakini pia video ambayo imemfanya Wizkid kushinda imeelezwa kuwa imezingatia mitindo ya kusherehekea urembo wa mwanamke mweusi mahali popote duniani. Ni moja kati ya awards ambazo zinatukuzwa sana ulimwenguni, lakini pia hii inaonyesha ni kwamba muziki wa Afrika nao unazidi kutanua wigo na kufika mbali zaidi ulimwenguni. Kwa Wizkid na kwa Burna Boy wamepokea hongera nyingi sana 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 sana, lakini pia hii imetafsiriwa tofauti ukilinganisha pia na wasanii kutokea nchini kwetu, hususan Diamond ambaye anaangaliwa kuwa msanii bora zaidi na ambaye anaweza kufikia hii kitu ambayo inaonekana sasa hivi kutoka Na harakati zake za muziki. Je, ni kweli inawezekana Diamond kufikia kuchukua tuzo kama hii? Ni kweli inawezekana. Je, wafanye nini wasanii kutokea Tanzania kuweza kufikia level ya kuchukua tuzo za Grammy ambazo zinatukuzwa kote ulimwenguni? Mimi ni Matilda Peter, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii for more update. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.